Okay, let me introduce myself to the world, you know. My name is Charles Michael, you are my favorite boy. Hey, the gala lover, just the way you flow. Natokea BM Online now, and now you know. E bana, call me Sokolo, Sokola Brand, the CEO kutoka BM Online TV. And today tuko na mshikaji wetu wa faida sana anaitwa J Zebra. Tutapiga naye story mbili tatu, tutapata kufahamu mambo mengi kumuhusu na video ambayo ameachia hivi karibuni. Karibu sana bro.
Asante sana.
Tuanzie kwanza kwenye kazi ambayo umeiachia nadhani last week. Mapokezi yake yakoje mpaka time hii hapa?
Kwanza nashukuru mapokezi ya kazi ni makubwa sana kutofautisha na kazi ambazo nimeachia awali, lakini kazi hii namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nashukuru na mashabiki kwa mapokezi mazuri, kwa sababu kazi imefanya vizuri sana sana. Yaani toka nianze kufanya kazi zangu ni kazi ambayo imepokea mapokezi makubwa sana. Kwa hiyo nashukuru mashabiki wote, namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufanya kitu kizuri ambacho watu wamekipenda. Yes.
Ilikuwa ni muda mrefu sana tumekaa bila kusikia kazi zako toka umeachia ngoma kabla ya kuachia hii ya wiki iliyopita. Nini kilikuwa katikati hapo? Nini kilikuwa kinakufanya wewe usiendelee kuachia ngoma?
Nusu kwamba kazi zipo, unajua msanii kama msanii hauwezi kukosa kazi. Kama wewe ni msanii kweli ambao unafanya muziki serious, lazima uwe na kazi. Unaweza kuwa sometime labda upo studio unaandaa kazi. Unajua ukitaka upate kitu kizuri lazima utumie muda. Unapotumia muda unakuta kina wasanii mbalimbali anatumia muda sana, unakuta ngoma ya miezi 6 hajaitoa. Ina maana alikuwa bado anasikiza hii ngoma, je, inafaa nikimpeleka kwa watu, je? Sasa sio nakurupuka tu, kwa sababu mimi sio msanii ambao kurupuka brother, kwa sababu unafanya muziki wangu ambao unasikilizwa na watu wengi. Ina maana nataka nifanye kitu ambacho watu wakisikia wanasema yes, J Zebra amefanya kitu kikubwa sana sana.
Okay, J Zebra, umetoka kwenye J Star, now ni J Zebra. First time tuna meet, nilikuwa nakufahamu kama J Star and now J Zebra. Hii transformation ya jina lako imekuwaje mpaka imekuja kutokea kwenye J Zebra?
Actually ni kweli nilikuwa natumia J Star sawa, lakini watu wengi wamefahamu sana kwa jina kupita J Star, lakini mimi kama mimi, unajua ile Star sawa ni jina ambalo ni la msanii kutumia of course, lakini kwa mimi imefikia muda sasa kuchange jina, natakia ustar wenyewe sasa umekuja, natakia uje kama wenyewe, sio jina kuliita tena, nataka watu sasa waniite jina langu sasa, bana wewe ni star, ni star. Sasa unajua unapotumia jina la J Star sawa, watu wengi wachukulia J Star, J Star, lakini mimi sitaki tena nitumie jina la J Star, nataka ustar uje wenyewe kama wenyewe, ndio maana nimetumia jina langu la official kama J Zebra.
Okay, hapo hapo kwenye hiyo point ya wewe kubadilisha jina. Kuna mshikaji fulani hivi naye pia anafanya game ya Bongo Flava, naye pia anajulikana kama J Star. Nafikiri kulitokea mvutano fulani hivi wa jina kati yako wewe na yeye, ndio sababu labda huenda ilipelekea wewe kubadilisha jina kutoka kwenye J Star kuja kwenye J Zebra.
Blaza, ukiongelea kuhusu masuala ya majina, mimi ni king bro, kwa sababu mimi sioni hamna J Star ambaye yupo Mwanza hapa ambao anaweza kunitisha mimi, hayupo, kwa sababu ukiangalia mimi acha nafanya muziki ambao ni mgumu. Sasa nafanya trap, nafanya afro dance, nafanya hip hop. Kwa hiyo ni vigumu sana kunicompare na watoto wadogo brother, kwa sababu mimi nafanya muziki ambao ni mkubwa. Mimi muziki wangu unaenda mbali sana. Sasa mimi sifanye muziki wa kusikiza mademu. Sasa mimi nafanya muziki ambao nasikiza watu ambao na akili zao, nafanya muziki ambao nasikiza yaani watu ambao wanaelewa mpana na muziki. Yes, ndio maana mimi nikaitwa King of Trap. Sawa, kwa sababu mimi madogo wote mimi nawakalisha wote wamenikopi mimi. Kwa hiyo sina uoga na madogo wote mimi. Kila dogo mimi kwangu anakaa.
Okay, tuzungumzie tumeona interview zako kama tatu au nne hivi katika vituo mbalimbali vya stations na kwenye social media pia. Umeweza kufanya interview, imeonekana unamdisi sana msanii Jay Boy. What's happened? Nini ambacho kiko nyuma yenu kati yako wewe na yeye? Hebu tuweke sawa hapo.
Kama nilivyokuambia mimi majei wote ambao sijui majei ni yaani blaza, nikwambie kitu.
Yeah.
Kwanza mimi kama mimi najiamini sana. Sana ndio maana huwa sitishiki. Au hayupo ambaye anaweza kunitisha mimi kwenye muziki hapa hapa Mwanza, tuseme kanda ziwa. Kwa sababu nikiongelea sijui nikitoka nje ya kanda ziwa nitakuwa nimekosea. Naongelea kwanza kanda ziwa kwa sababu ni nyumbani. Kwa nyumbani hapa sijui Jay Boy sasa mimi namsikia anafanya muziki, anafanya vizuri kiupande wake of course, lakini kiupande wangu mimi nahisi kama beef ameanza yeye kwa sababu yeye ndio amemsikia kwenye media anaanza kuniongelea, anaongelea sijui nini, yani anajiita kama king wa majei sijui nini, lakini mimi upande wangu mimi naongelea, namuongelea kiuzuri wa kusema kwamba afanye kazi zake anavyofanya. Akitaka bifu itakuwa imemcost upande wangu mimi.
Okay, na nilikutana na Jay Boy nafikiri last week, tulijaribu kuzungumza mambo mawili matatu. Alinigusia pia kwamba kuna scratches kati yako na wewe, kitu ambacho kimepelekea mpaka views wake wa YouTube kudrop.
Au sio? Na inaonekana chanzo kwamba ni wewe labda uliandaa timu wakaweza, kwa sababu yeye aliachia track nyuma, then wewe ukaandaa timu ya kuweza kudrop zile views zake za YouTube. Wewe unazungumziaje hii kitu?
Hiyo process ni ndefu sana. Yaani umezungumzia ni wewe, mimi nimesikia leo kwako kwa sababu sijawahi kuisikia. Kama ameongea ni Jay Boy kama Jay Boy. Unajua siku zote mtu akiwa na ubaya na wewe lazima ataongea kiubaya, hawezi kuongea kiuzuri never. Kwa hiyo Jay Boy kama ameamua kuongea hivi ina maana kwamba ana mawazo yake potofu kwangu, ila mimi siwezi kupoteza muda wangu kwamba sijui ni nini. Mimi na mafansi wangu bro, na yeye na mafansi wake, ina maana kila mmoja anafanya muziki upande wake. Kwa hiyo ni vigumu mimi nimfikiria kwamba sijui niende kwenye hiyo kazi ni kazi ngumu sana blaza. Kwa hiyo Jay Boy apambane tu, asiende kutafuta kiki kupitia mimi, asitafute kiki kabisa. Apambane kwenye kikazi kabisa. Kwa sababu ukipambana kikazi watu watakufuatilia, ukipambana kibifu watu watakuona kama wewe hufai. Sawa bro. Kama yeye ni msanii apambane kiusanii.
Okay, tuzungumzie issue nyingine ambayo ina trend sasa hivi kwa jijini Mwanza hapa. Kumekuwa na mvutano sana kati ya madada ambao wanafanya music. Kumekuwa na magroups ambayo yanatokea yanafanya mvutano kwamba huyu anavutia huku, huyu anavutia huku, mara nimeibiwa nyimbo, mara tufanye collab za nani. Sasa kwa upande wako wewe unaonaje kwa game hii hapa ya Mwanza? Je, inakuza mziki wa Mwanza kwa upande wa wanawake au inawafanya waendelee kudrop kwenda chini kabisa?
Unajua nikiongelea muziki wa Mwanza, madada wanafanya vizuri, wapo wanafanya vizuri, lakini issue za kufuatilia ndio zimekuwa sana. Nahisi kama sijui ni kiki au sijui ndio sijaelewa, lakini mimi upande wangu mimi wanafanya vizuri. Basi kama unadigundua kwamba wewe mwenyewe unafanya vizuri, basi inabidi ufocus pia kwenye kizuri. Sasa sio unafanya vizuri alafu watu kusikia kwenye maskendo kwamba sema huyu dada anakuwa anagombana huyu si nini. Nimesikia maskendo ni mengi, watu wanaongelea sijui amenibia nini, huyu amenibia hichi, ila sijana uhakika kwamba hicho kitu ni cha ukweli upande wangu mimi, sijana uhakika.
Okay, turudi sasa kuzungumzia mziki wako. Last week umeachia ngoma. Hii ngoma inaitwaje kwanza?
Ngoma inaitwa Bendera. Ngoma inaitwa Bendera ni ngoma kabisa mpya ambayo imetoka na wiki moja of course. Ni ngoma ambayo nimefanya na Sajina na producer amefanya H4 pamoja na Asila. Ndio producer ambaye nimetumika, ametengeneza beat nini hivyo, lakini kumaliza kabisa finishing ya nyimbo amaliza H4. Director alikuwa director ya Cameroon ndio amemaliza kabisa mchongo mzima wa direction. Kwa hiyo labda niambie wasikilizaji, yaani wale ambao nisikiliza na kunifuatilia muda huu, ya kusema kwamba ngoma iko YouTube kwenye akaunti yangu. Ile ukitaka kuipata ngoma zaidi na zaidi, ingia kwenye akaunti ya Inga Media. Nimetupia kwenye akaunti ya Inga Media, ngoma ipo. Kwa hiyo ukitaka kunipata vizuri Instagram, Facebook, YouTube unatumia kama J Zebra TZ. Kwa hiyo utaenjoy good music kutoka kwangu zaidi.
Baada ya ngoma ambayo umerelease last week, tutegemee nini kutoka kwako? Je, kuna ukimya ambao utakuwepo tena au kutakuwa na ngoma ambazo zinakuja back to back, unaachia unaachia unaachia?
Yaani muda back to back blaza, kwa sababu kama unasikia madogo anavyoongea kwamba sijui mimi J, mimi J, kwa kuwapoteza zaidi inabidi utumie kazi sasa. Mimi siongee kwa maneno, ndio maana nikajiita Zebra. Zebra ni kituo ambacho cha msaada kwa watu. Mimi napenda amani, napenda usalama, napenda kila mmoja aishi kama anavyoishi mimi, maisha mazuri, maisha ambayo inatakiwa. Kwa sababu msanii kama msanii inatakiwa una maisha yako. Msanii hawezi kulingana na shabiki, shabiki hawezi kuwa shabiki na msanii kama msanii. Ndio maana msanii siku zote ana brand. Kwa hiyo msanii kama msanii inatakiwa kwanza uishi maisha ambayo ya kuwa kila mmoja anakuwa rafiki yako, hata adui. Ndio maana kuta anaongelea Jay Boy sijui adui yangu. Mimi sichukulie upande wa adui, nachukulia upande wa kazi. Sawa, Jay Boy anatafuta bifu ni yeye, lakini mimi sio upande wa bifu. Mimi muziki wangu nafanya muziki wangu mimi kama mimi. Na maana unajiita J, ujue kwamba ujipange sana. Ukijiita J tu hapa Mwanza jipange, kwa sababu mapinduzi ni makubwa. Mimi ni focus. Yaani mimi na focus vibaya mno bro. Silali. Na focus kwa ajili ya kazi nzuri kuletea watu.
Okay, last time bana nimekutana na moja kati ya mapromota ambao wanaandaa show na jina lake siwezi kuliweka public sana kwa sababu hakunipa ruhusa ya kufanya hivyo. Aliandaa show inavyosikika na alikuita na wewe ukaonekana kutokwenda na huku pesa ulikuwa umeshapata. Ilikuwaje? Ni situation gani ambayo au ni kitu gani ambacho kilitokea hapo katikati ukachukua pesa na au kutokea kwenye show kabisa?
Kwanza acha niongelee hicho kitu nimesikia amekiongea ni kwa mara pili umeongea wewe, kwa sababu upande wangu mimi sawa, pesa yake kweli ni alinitumia kweli ni kweli, lakini nadhani ili janga ambalo lilikuwepo la corona, nadhani wewe mwenyewe uliona kabisa. Sasa alinitumia kabla corona kabisa haijawa kubwa sana. Akaja dogo, nataka tufanye kitu moja mbili, nikamwambia basi noma blaza. Dogo sijui chukua kwanza kwa sababu kwa bado Hoja kama bosi wangu, ngoja nikutumie kiasi kidogo ili upate, nikamwambia ina noma, kanifanyia vizuri, lakini ilivyokuja kutokea corona kabisa na kuwa serious na kwa watu, nikamwambia basi brother, tunaona hali halisi tunaiona, kwa hiyo tu stop. Tulivyo stop akataka mimi nimrudishie sasa hela yake kwa muda ule. Sasa mimi hicho kitu kanishinda kwa sababu hela nilikuwa nishaitumia kiukweli, lakini ameongea sana, mimi sina mtapeli, si nini, sijawahi kutapeli mtu hela yake ya show. Mimi nafanya show zingine, sometimes nilikuwa nafanya show za bure. Hasa kama show za bure nilikuwa nafanya nikafanya vizuri, sasa show za kulipa nilishindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo hicho kitu ni cha uongo kwa sababu mimi sijamtapeli hela yake na nataka kufanya naye kazi, muda ukifika tufanye kazi kabisa. Kwa hiyo mimi sio tapeli kabisa, mimi sio tapeli.
Okay, tuzungumzie sasa. Kwa mfano mimi ni shabiki yako na nahitaji kupata ngoma yako, naipata katika platform zipi ambayo zipo kwa uhakika kabisa?
Ukitaka kupata, yaani ukitaka kabisa kupata kazi zangu nyingi tofauti tofauti kwenye akaunti yangu kwanza ya YouTube mimi mwenyewe natumia kama J Zebra TZ, ina maana ndio jina langu kabisa official ile J Zebra TZ. Instagram hivyo hivyo utaingia hapo utakuta na bio yako, kwenye bio yangu utakuta kazi zipo. Kwa hiyo mimi nipende tu kuwasihi wale wanaonisupport kwa sababu nashukuru mashabiki wamenisupport sana sana sana, heshima sana kwao kwa sababu kazi imeenda, yani stage ambayo mimi mwenyewe nikijitazama, da, kweli kazi ingefikia kiasi hicho. Nimeshangaa ila nimefurahi pia kwa sababu ni kitu kizuri, nimefanya kazi nzuri, kazi ambayo ina ubora, nimeona imepokea kwa mapokezi mazuri. Kwa hiyo nawahakikishia na kuwa promise kwamba watafanya kazi ambayo wenyewe wataendelea kuridhika kila muda. Yes.
Kama msanii nahitaji kufanya kazi na wewe na kupata vipi na gharama zinakuwaje kama itakuwa fresh ukiweka wazi?
Hapana, hiyo sio kuweka wazi. Ile ni kati ya mtu na mtu ambao watafanya connection ili kufanya kitu kizuri. Unajua mimi sifanye muziki imradi muziki, no. Mimi nafanya muziki kwa sababu ifike sehemu. So nifanye no muziki afu unajua hata msanii yote tu kumtu afanye naye kazi, kwanza sikilize hiyo kazi ni aina gani. Sawa. Kazi ambayo ikiwa eleweki nachenga bro, sio kufanya kazi ambayo eleweki na wewe afu mwisho wa siku nikaanza wale ambao walikuwa wananisupport wakaona kama mimi najishusha brand. Mimi ni brand kubwa. Kwa kama mimi ni brand kubwa na watu nyuma yangu, ina maana wale watu hawawezi kukubali mimi nifanye kitu ambacho sivyo. Lazima nifanye kitu ambacho kina ubora, ni kizuri, hali ya juu. Yes.
Okay, tuache hiyo, tuje kwenye issue nyingine ambayo pia tumeikuta ina trend sana mtaani kuhusiana na wewe kumkopi sana Harmonize sometimes. Baadhi ya vitu pia vinaonekana unakopi sana kutoka kwake. Unaizungumziaje na hii issue?
Sio kwamba namkopi Harmonize, no. Harmonize ni msanii ambaye nimemkubali mimi mwenyewe, nimekubali kabisa kazi zake, focus zake. Kwa hiyo unajua katika maisha hauwezi kupenda kila mtu. Kama mimi na ninavyo, kuna ambao wananipenda, kuna ambao hawanipendi, ina maana na mimi kuna watu ambao nawapenda na wengine siwapendi, kwa sababu kibinadamu lazima tuwe hivyo. Kwa hiyo Harmonize mimi namkubali. Hapo yani Harmonize alikuwa msanii ambao wa kuyumba, alivyotoka kwenye brand yake alikuwepo mwanzoni, angeyumba bro, kwa sababu alitoka kwenye brand ambayo ni kubwa. Kwa hiyo kutokana na anavyo focus, anavyopambana kila siku, usiku na mchana, nimetokea kumkubali. Na maana wasanii wengine kama Harmonize kama wamkopi ya kwamba unaweza kutoka sehemu moja ukaenda sehemu nyingine, kama una uwezo utafanya tu. Ndio maana nimetokea kumkubali. Simkopi Harmonize kwa chochote kile, ila nimkubali tu kama bro, kama ambaye amenitangulia kwenye music.
Okay, sema na mashabiki zako neno moja la mwisho.
Mashabiki zangu na promise muziki mzuri, na promise kutokuwaangusha, na promise kuwa nao karibu, na promise tawapa kitu kizuri hii kila muda, kila wakati endelee kunisupport, kwa sababu shabiki siku zote wanapenda kitu kizuri. Kama ukiwa na kitu kizuri, ulikuwa na shabiki, ulikuwa na moja, leo utakuwa na wawili, watatu, kwa hiyo itafika mwisho wa siku unakuwa na watu wengi kiujumla. Kwa hiyo mimi nawapenda kama wanavyonipenda wenyewe, lakini napenda kabisa tu ukaribu na wengi. Yani ukitaka kazi unakuja kikazi, ukitaka ushabiki baki kama shabiki, uendelee kunipa support yako, kwa sababu support ndio muhimu. Bila support yako, kama hata wale ambao walitangulia wasingekuwepo pale walipo, kwa sababu support za wale mashabiki ndio imefanya wale wao mastaa wakubwa zaidi, na sisi wengine ndio tunakuja nyuma. Kwa hiyo support yao ni ya muhimu sana. Kwa hiyo naomba zaidi na zaidi support yao, waingie kwenye akaunti zangu zote, social media zangu zote, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube natumia kama Zebra Official, Zebra TZ. Ukiingia hapo utanipata, mambo yote yatakuwa fresh kabisa, utaenjoy good music kutoka kwangu.
Okay, shukran sana kwa wewe ambaye ulikuwa na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi hichi hapa mpaka right now unakusanya kila ambacho kilichokuwa changu. Mjengoni ilikuwa na mtu mzima J Zebra. Last week ameachia ngoma yake mpya na umeweza kumsikia. Ukitaka kumpata platform zote ameweza kukutajia. Let's keep in touch, mimi na wewe Fanya kusubscribe right now kwenye channel yetu ambayo ni BM Online TV ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tuna drop matukio na video mbali mbali. Mimi naitwa Charles to the Michael aka Sokolo Sokolo Brand the CO kutoka BM Online TV. E bwana, hebu sema na wana.
Eti mami leo unavyonipakata na michezo ya chumbani, ukiwa juu mimi nakupakata hadi unaomba samani, ulivyo wa moto bana. Mimi kama J Zebra naongea, au sio bana? Endelea kufuatilia BM Online TV kwa sababu mambo yote, kila kitu kinapatikana hapa. Like, comment, subscribe account yao kama BM Online TV, utapata kila kitu bila kusahau Jesta TZ kama kawaida. Kwa hiyo shout out to you ambao unanifuatilia kila muda kila wakati. J Zebra, boom.